Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema baadhi ya makosa katika maombi. Baadhi ya makosa katika maombi. Kama mwamini hutakiwi kuomba kutoka kwa Mungu kitu ambacho Mungu ameshafanya au amekwambia wewe ufanye. Ukifanya hivyo tarajia kutokupokea. Tuangalie baadhi ya makosa katika maombi. 1. Hutakiwi kuomba ukombozi kutoka mikononi mwa Shetani. Mungu alisha kukomboa toka mikononi mwa Shetani katika Kristo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 14, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kama mwamini haupo katika nguvu za giza, utawala wa Shetani, bali katika ufalme wa mwana wa pendo ambaye ni Kristo. Msamaha wa dhambi ndio ukombozi wa mwamini. Shetani anatumia adhabu ya dhambi kutawala watu na Mungu anatumia msamaha wa dhambi kuwakomboa. Jambo la pili, hutakiwi kuomba ulinzi. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Lakini pia ukisoma kitabu cha waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yuda mtumwa wa Yesu Kristo ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hapo unaona mwamini analindwa na nguvu za Mungu siku zote. Mwamini amehifadhiwa katika Kristo Yesu. Hivyo hautakiwi kuomba ulinzi ambao tayari uko nao. Jambo la tatu, hautakiwi kuomba nguvu za Mungu. Mwamini anazo nguvu za Mungu tayari. Nguvu hizi hazipungui wala haziongezeki. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mwamini muda ule ule ambao mwamini anamwamini Kristo. Na Roho Mtakatifu haondoki. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya mwamini, basi mwamini ana nguvu za Mungu siku zote na wala haziwezi kupungua. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Hapo unaona Roho Mtakatifu yuko ndani yako au yuko ndani ya mwamini milele na milele. Ni upotezaji wa muda na kuchosha mwili kufunga siku 40 unaomba Mungu akujaze nguvu. Hii siyo sahihi. Mwamini haombi ili apokee nguvu, bali anaomba ili kudhihirisha nguvu ya Mungu iliyo ndani yake iende kwenye utendaji. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hapo unaona kuna nguvu ambayo iko siku zote inatenda kazi ndani yako ambayo haustahili kuiomba. Mifungo yako iwe na lengo la kuitoa nguvu ile nje ifanye jambo fulani, sio kupokea nguvu. Jambo la nne, hutakiwi kuomba upako. Unapomwamini Kristo, upako unaingia ndani yako. Roho Mtakatifu ndiyo upako wenyewe. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, Nanyi upako mlioupata kutoka kwake unakaa ndani yenu, wala ninyi hamna haja ya mtu yeyote kuwafundisha, lakini kama vile upako wake unavyowafundisha kuhusu mambo yote, nayo ni kweli wala si uongo, basi kama ulivyowafundisha kaeni ndani yake. Kuomba upako mbele za Mungu siyo sawa, kwa sababu upako ni Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Jambo la tano, hutakiwi kuomba uponyaji. Mwamini alishaponywa katika Kristo. Mungu hawezi kushuka ili akuponye leo kwa sababu unaumwa. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wake na kuyachukua magonjwa yetu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kuomba Mungu ashuke akuponye ni matokeo ya kutokujua neno la Mungu. Jambo la sita, hutakiwi kuomba uwepo wa Mungu ushuke. Mwamini amebeba uwepo wa Mungu. Popote ulipo mwamini pana uwepo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, maandiko yanasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu Kristo yuko pamoja na mwamini siku zote, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 17. Yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mwamini ni roho pamoja na Bwana. Ukisoma kitabu cha Wakorinto pia wa kwanza sura 6 mstari wa 19, maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalo la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mwamini ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani ya mwamini. Kuomba uwepo wa Mungu shuke ni kutokuamini. Jambo la saba, hutakiwi kuomba Mungu ashuke ili akutetee dhidi ya shetani na nguvu za giza. Mungu katika Kristo Yesu alisha kutetea tayari, alisha kushindia. Shetani hana nguvu juu ya mwamini. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15, maandiko yanasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Angalia na hii pia Ufunuo wa Yohana sura ya 1 mstari wa 18, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Funguo au mamlaka ya kuzimu na mauti ilikuwa chini ya Shetani, lakini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo kulimnyang'anya Shetani funguo au mamlaka ya kuzimu na mauti. Kwa hiyo maombi ya kumwambia Yesu aje apigane na adui zako hayawezi kujibiwa. Ni maombi yanayotokana na ujinga juu ya kazi ya msalaba. Jambo la nane ambalo hutakiwi kuomba rehema. Rehema za Mungu ziliachiliwa juu ya mwamini mara moja tu katika Kristo. Kumwamini Kristo ni kupokea rehema za Mungu. Huwezi kuomba kitu ambacho unacho tayari. Ukisoma kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7, maandiko yanasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa kwa sababu ya matendo ya haki tulivyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Amani alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Kristo Yesu Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki na neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Mwamini ni matokeo ya rehema za Mungu. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa kwanza, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Maombi yote yanayohusu kuomba hivi vitu ni maombi ya kutokuamini na hayawezi kuwa na majibu. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, kwa maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule msidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Konga, Mombasa, Dar es Salaam. Wasiliana na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 0657 92 26 58. Mpigie Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 92 26 58. Na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Umebarikiwa na uwe na siku njema.